Lakini bora zaidi utumie nini? Kiarabu. Si tupo hapo? Hiyo na hii maana haipingiki. Tahadhari nyingine ni kwamba kama utakuwa unaomba ile dua ni dua ya Qur'ani, utakuwa ulete kama ilivyo. Kuna wale ambao wanaweza kuomba dua za Qur'ani, wanaomba Kiswahili Swahili au anaomba anapindua. Mfano aya imekuja Rabbana dhalamna anfusana, atakuwa uombe hivyo hivyo. Sio tukasema Rabbana dhalamni, umeipindua aya. Rabbana atina, fanya hivyo useme tena Rabbana atini. Usibadilishe aya bwana. Eti mimi sababu nipo peke yangu, Allah nipe mimi. Hapana, omba kama ilivyokuja katika nasu. Rabbana atina fid dunya hasana. Na hii dua ni katika jawami ambazo zimekusanya mambo yote hapa. Mambo ya duniani Allah akusahilishie, na mambo ya wapi? Ya akhera. Allahu akbar. Lakini kama ni dua ya Qur'an leta kama ilivyo. Usitumie kufanya kwamba ndio mtaalamu wa lugha sana kushinda Allah. Allah akaleta hivyo katika wingi, tumia hivyo wingi. Kama katika sigha ya umoja, la ilaha illa anta subhanaka inna kunna au inni kuntu minadh dhalimin, tumia hivyo katika, kwa sababu ndio sigha ambayo imekuja. Pia kija hadithi kama hadithi ya Abubakar ilivyokuja, Allahumma inni dhalamtu nafsi. Sasa usije ukasema tena dhalamna. Hadithi imekuja dhalamtu, unatumia dhalamna. Allah, mimi nimedhulumu nafsi yangu, faghfirli, nisamehe mimi Allah, tena msamaha ambao kutoka kwako wewe, maghfiratan min indika wala yaghfiru dhunuba illa anta, na hakuna mwingine ambaye anaweza kusamehe dhambi isipokuwa nani? Allah peke yake, isipokuwa wewe peke yako. Sasa hizi dua atakuwa uombe kama ambavyo zimekuja, lakini kama dua yako nyingine sasa, bwana mimi naomba Allah nipe mali, unaruhusiwa kuomba Kiarabu au Kiswahili kwa ile haja kama unayo, kama tulivyosema. Aiwa, kwa unaweza ukasema Allahumma kathir li mala, Allah nikithirishie mimi mali. Allahumma kathir li mala, Allah nikithirishie ni. Aiwa, au kutumia Kiswahili, Allah nifungulie mambo yangu, nizidishie elimu, nitanulie riziki kama katika ile sunna. Rabbi zidni ilman nafi'a wa rizqan tayyiba au rizqan wasi'a wa qalban khashi'a wa amalan mutaqabbal. Sasa hizi ni katika ambazo zimekuja katika sunna. Kwa tumeomba jamani, uwanja huu wa sijida tuutumie vizuri. Hapo tena hakuna haja tena kwenda suka nani suka Lumbwangile su nani, hakuna haja hiyo. Hakuna tena haja ya kwenda kwa nani? Mnaita nani jina lake? Mganga wenu. Yule mzee wa nani leo? Nyanga. Hata nani jina lake?
Wengi wapo.
Kuna yeye su matope tope su nani su nani. Hakuna haja ya kwenda huko tena. Kuna haja gani tena? Na sijida iko sijida. Tumia sijida hii hapa. Mtume anasema sehemu ambayo mja anakuwa karibu zaidi na nani? Na Mola wake anapokuwa amefanyaje? Amesujudu. Fa akthiru duaa fihi, kithirisheni kuomba sana hapo. Asemani wala yantiqu anil hawa,